Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, Jesus.
Asante Yesu.
Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
I am Elder Cosman E. Sims,
Na mimi Mama Felicia Boke Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we're of Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
And this is part 4 of our lesson,
Sehemu ya 4 ya somo hili.
Look and Live.
Tazama ukaishi.
Amen. Look and live.
Tazama ukaishi.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus, who is the author and finisher of our faith.
Bwana Yesu ambaye ni mwanzilishi wa imani yetu.
Amen. Let us look to him. Amen.
Tuangalie yeye, tumwangalie tukapate uzima wa milele.
Hallelujah. When we look to God, hallelujah, and we put God first, God will bless us. God will keep us.
Tukimtanguliza yeye atatubariki, atatuhifadhi.
Amen.
Amen.
God will, hallelujah, provide our every need.
Atakutana na mahitaji yetu yote.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. Turn your Bibles to Ephesians 5:14.
Peleke Biblia zetu Waefeso sura ya 5.
And God is, whether it's Old or New Testament, God wants us to awake, O Zion.
Katika Agano la Kale na Agano Jipya, Bwana anataka tuamke Sayuni.
We have to wake. We have to shake ourselves.
Inabidi tuamke, tujitikise, tuamke.
Amen. And it's things that we have to do to make sure that we're aware of what's going on.
Kuna mambo tunapaswa kufanya ili tuwe tunaelewa nini kinaendelea.
Being in tune with God more so than the world.
Tukiwa karibu sana na tuko up to date na mambo ya Mungu ya Bwana kuliko mambo ya dunia.
Ephesians 5:14, wherefore he said, awake thou from that sleepeth, and arise from the dead, and Christ shall give thee light. Read.
Mstari wa 14 katika jina la Bwana. Hivyo husema, amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza.
See then that ye walk circumspectly, not as fools, but as wise, redeem the time, because the days are evil.
Anasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima.
Hallelujah. There's a lot of evil things going on in the world.
Kuna maovu mengi yanaendelea duniani sasa hivi.
The spirit of Antichrist is everywhere.
Roho ya mpinga Kristo iko kila mahali.
There are wars, there's pestilence, there's famine.
Vita, njaa, maovu, mauaji katika nchi.
There's murder in the land. There's a whole laundry list of things that are going on that is not of God.
Kuna mambo mengi yanaendelea na sio ya kimungu kabisa.
But many of our people are asleep to these things.
Lakini watu wengi walio wa Kristo wamelala katika mambo haya.
They don't acknowledge it, and they don't witness against the sins that are committed around them.
Hawayatambui, hawashuhudii dhidi ya dhambi hizi zinazotendwa kuwazunguka,
And being witnesses of God and being witnesses of this great gospel.
na kuwa washahidi wa Yesu Kristo, kuwa washahidi wa hii Injili.
Amen.
Amen.
Being disobedient unto Christ.
Wanakosa utii kwa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
That have, hallelujah, have gotten a backslide, gotten into a backsliding state.
Wana hali ya kurudi nyuma.
Amen.
Amen.
Lovers of the world than lovers of Christ.
Wanapenda dunia kuliko kumpenda Yesu Kristo.
Serving the creature, which is the devil,
Wanatumikia shetani
than the creator, which is God, who is blessed forever.
kuliko muumbaji ambaye ni Mungu wa kweli, anayebarikiwa na kuhimidiwa milele.
Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And redeeming the time, knowing that the days are evil.
Tunaambiwa mstari wa 16, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Amen. Making good use of your time.
Tutumie muda wetu vyema.
Amen. Rendering, the Bible tells us we instructed as saints to render spiritual sacrifices daily.
Tutoe sadaka dhabihu za kiroho kila siku.
Amen. As the children and priests of God.
Amen. Kama watoto wa Kristo wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Making full proof of our ministries.
Kutimiza huduma tuliyoitiwa kwa ukamilifu.
And in doing so, you will never fall.
Na kwa kufanya hivyo hautaanguka.
Psalms 5:3.
Zaburi 5:3.
Read 5, verse 5 and 3, please.
Tasoma 3 katika jina la Bwana. Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu. Asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia.
My voice shall thou hear in the morning, O Lord. In In the morning will I direct my prayer unto thee, and will look up. Amen. I'm going in the morning.
Amen. Asubuhi,
Jesus in the morning, Jesus in the noonday, Jesus late at night.
Yesu asubuhi, mchana na jioni.
Hallelujah.
Haleluya.
My voice, hallelujah. I'm going to hear the Lord's voice.
Nitasikia sauti ya Bwana.
Amen.
Amen.
In the morning, I'm going to, hallelujah, I'm going to direct my prayers towards him. When he calleth upon me, when his word is ringing in my heart, I'm going to praise the Lord.
Nitamsifu Bwana nikielekeza maombi yangu kwake.
And I'm going to look up. I'm not going to look down.
Taangalia juu, sio chini.
I'm going to look and live.
Taangalia niishi.
Amen. I will look to the hills
Taangalia kilimani, ambapo msaada wangu unakuja, unatoka kwa Bwana.
from which cometh my help. My help cometh from the Lord. For thou art not a God that hath pleasure in wickedness, neither shall evil dwell with thee. Read.
Maana hui Mungu apendezwaye na ubaya, bali mwovu hatakaa kwako.
I know that God is mad with the wicked, not some days, but every day.
Najua Bwana ana hasira na waovu kila siku, sio baadhi ya siku, kila siku.
Amen.
Amen.
And those that hate the Lord love death.
Wanaomchukia Bwana wanapenda mauti.
And evil will not dwell in his sight.
Uovu hautakaa mbele ya macho yake.
A liar will not dwell in his presence.
Muongo hatakaa mbele ya uwepo wake.
Verse 7, but as for me, I will come into thy house in the multitude of thy mercy, and in thy fear will I worship towards thy holy temple. Read.
7 inasema, bali mimi kwa wingi wa fadhili zako nitaingia nyumbani mwako na kusujudu kwa kicho, nikielekea hekalu lako takatifu.
Hallelujah.
Kilielekea hekalu lako takatifu.
But as for me, I'm going to come into the house of God where there's a multitude of mercy, where I can be saved,
Yaani nina sehemu ambayo ninaweza nikaenda nikapata kukombolewa, ambako nitaenda kubarikiwa, naweza kuponywa,
where I can be blessed, where I can be healed, and where my family can also be healed and blessed,
ambapo familia yangu napo inaweza ikaponywa kwa jina la Yesu, ambapo wokovu ni bure.
where salvation is free. Hallelujah.
Haleluya.
I don't know about the next person, but I hear the prophet, the man of God saying, as for me and my house, we're going to serve the Lord.
Sijui mtu hapo pembeni yangu, bali nasikia mtumishi wa Bwana anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
If you want to serve the gods that was on the other side of the flood,
Akawaambia kama mnataka kutumikia miungu ya kule ng'ambo,
wherever you want to do, wherever you want to go, that's your business.
mnapotaka kufanya, mnataka kwenda ni juu yenu, bali mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
But as for me and my house, I'm going to serve the Lord. But as for me, the scriptures say here,
Amesema hapa maandiko,
I will come into the house of thy house, of that mean the house of God, in the multitude of thy mercy.
atakuja kwenye nyumba yake kwenye wingi wa rehema,
And in thy fear will I worship towards thy holy temple. Amen.
na atasujudu kwa hofu zote katika hekalu lake.
The house of the Lord. Be careful how you walk your feet in the house of God.
Ndicho maana maandiko anasema tuwe waangalifu tunapoenenda katika nyumba ya Bwana.
And be attentive to hear the word of God.
Tuwe makini kusikia neno la Bwana.
Amen. And to fear God and to keep his commandments is the whole duty of man.
Kuogopa Mungu na kutii amri zake ndio wajibu wa mwanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
There's a song that says, hallelujah, look and live.
Kuna mwimbo unasema tazama ukaishi.
And the lyrics of it is,
Maneno yake anasema
I have a message from the Lord, hallelujah.
nina ujumbe kutoka kwa Bwana. Haleluya.
The message unto you I'll give.
Ujumbe kwako wewe nitakupatia.
It's a record of his word, hallelujah.
Ni rekodi ya maandiko yake. Haleluya.
It is only that you look and live.
Ni kwamba tu utazame uishi.
Look and live, my brother, live.
Tazama uishi, ndugu yangu uishi.
Look to Jesus now and live.
Tazame Yesu sasa ukaishi.
It's recorded in his word, hallelujah.
Imeandikwa katika maandiko yake. Haleluya.
It is only that you look and live.
Ni kwamba tu utazame ukaishi.
Another part of the lyrics is,
Sehemu nyingine maneno yanasema,
he's saying, is a message, oh my friend, for you.
Nina ujumbe kwa ajili yako rafiki yangu.
A message from above. Hallelujah.
Ujumbe kutoka juu. Haleluya.
Jesus said it,
Bwana Yesu alisema,
and I know it's true.
na ninajua hii ni kweli.
Life is often
Offered.
life is offered unto you.
Amen. Maisha umepewa wewe.
Amen.
Haleluya.
Jesus said it, and I know that it's true. Life is offered unto you.
Kwamba uzima umepewa wewe,
Eternal life
uzima wa milele,
your soul shall have,
nafsi yako itakuwa nayo
if you'll only look to him.
kama ukimwangalia.
Hallelujah.
Haleluya tu.
Look to Jesus,
Mwangalie Yesu
who alone can save.
ambaye peke yake anaweza kuokoa.
I tell you how I came.
Nitakwambia jinsi nilivyokuja.
Hallelujah. To Jesus when he made me whole.
Haleluya. Kwa Yesu na akanifanya nikawa mzima.
'Twas believing on his name.
Nilikuwa katika kuamini neno jina lake.
I trusted and he saved my soul.
Haleluya. Niliamini na akaokoa nafsi yangu.
Amen.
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 Hallelujah. So look and live. My brother, live.
Kwa hiyo wimbo unasema tazama ukaishi ndugu yangu.
Look to Jesus now and live.
Mwangalie Yesu sasa ukaishi.
It's recorded in his word. Hallelujah.
Imeandikwa katika neno lake
It is only that you look and live.
ni kwamba tu utazame uishi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
And that song says what I've been saying in the lesson all along.
Mwimbo huo unasema niliyokuwa nikisema kwenye somo hili muda wote huu.
Amen.
Amen.
Here, in Mark 11:22.
Marko 11:22.
And Jesus answered and said unto them, have faith in God.
Bwana Yesu akiwajibu aliwaambia, muamini Mungu.
Have faith in God. Have faith in Jesus.
Kuwa na imani katika Bwana. Kuwa na imani kwa Yesu ndio nachokukumbusha.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hebrews 11:6.
Waebrania 11:6.
But without faith it is impossible to please him.
Lakini bila imani haiwezekani kumpendeza.
For he that cometh unto God must believe that he is,
Yule ajaye kwa Mungu ni lazima aamini kwamba yeye ndiye,
and he's a rewarder of them that diligently seek him.
na hutoa thawabu kwa wale wanaomtafutao.
Amen. Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu.
Songwriter said, come to Jesus.
Njoo kwa Yesu.
Amen. The Lord said, come to me.
Njoo kwangu.
2 Thessalonians 2
Waraka wa pili wa Tesalonika 2:1.
and 1. Now I beseech you, brethren, by the coming of the Lord Jesus Christ, and by our gathering together unto him, that ye be not soon shaken in mind or troubled, neither by spirit nor by letter, nor by letter or by as from us. Let me read that again. Excuse me, saints. It's good. We have to be careful that we don't stumble at the word.
Ngoja nirudie kusoma hapo. Nisamee nimejikwaa kidogo kwenye neno hili.
And sometimes we have impurities. We don't have all the teeth that we have.
Saa nyingine unaona kusoma inasumbua.
Sometimes our eyesight get a little faded.
Saa nyingine kuona inasumbua.
But I want to start again, and I want you to understand what the scriptures say.
Nataka uelewe maandiko yanavyosema.
That ye be not soon shaken in mind or troubled, neither by spirit nor by letter, nor by word, as from us, as the day of Christ is at hand. Read that, please.
Tasoma 1 na 2 katika jina la Bwana. Basi ndugu, twakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msishtushwe kwa roho, wala kwa neno, wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo.
There are things that go on today that can trouble your mind.
Kuna mambo yanaendelea siku hizi za leo yanaweza kusumbua sana akili zako.
There are things that go on today that, hallelujah, that vex your spirit.
Kuna mambo yanasumbua hata nafsi na roho, moyo wako.
Neither by word, don't be troubled by word or letter that you receive from us
Tumeambiwa tusitahayari
concerning, Hallelujah, the things that are going on around us.
kuhusiana na mambo yanayoendelea yaliyotuzunguka.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Those things that are not of Christ.
Mambo ambayo sio ya Kristo.
For the day of the Lord is at hand.
Kwa maana siku ya Bwana ikaribu.
Amen. He's coming soon to execute judgment upon this world.
Amen. Anakuja kuhukumu ulimwengu huu.
Amen. And upon his church.
Amen. Na kanisa lake pia.
Amen. For those that aren't in the church and playing church.
Amen. Kwa wale ambao hawamo kanisani, wanafanya tu wanafanya mchezo.
Amen. Read those two verses, please. Read that verse.
3, 3 and 4. 3.
1 and 2, please.
I read again in the name of Jesus. Basi ndugu, twakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msishtushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo.
Verse 3. Let no man deceive you by any means, for the day shall not come except there be a falling away first, and that that man of position, hallelujah, be revealed. Hallelujah. That the son of permission, I will read again. Let no man deceive you by any means. Thank you, Lord. Help me, Holy Ghost. For that day shall not come except there cometh a falling away first, and that that man of sin, which is the devil, be revealed, the son of perdition.
Yes. The son of perdition. Yes. Hallelujah.
Read that verse, please.
3. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuja kwanza ule ukengeufu, ukafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, mwana wa uharibifu.
Number 4, who opposes and exalted himself above all that is called God or that is worship, so that he, as God, sitteth in the temple of God, showing himself that he is God. Read, please.
Yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Remember ye not that when I was with you, I told you these things? Read.
Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi na niliwaambieni hayo?
Verse 6. And now ye know what withholdeth, that he might be revealed in his time. Read.
6. Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake.
For the mystery of iniquity doeth always already work. Only he who now letteth will let until he be taken out of the way. Read.
Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa.
And then shall that wicked be revealed, whom the Lord shall consume with the spirit of his mouth, and shall destroy with the brightness of his coming. Read.
Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi, ambaye Bwana Yesu atamua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake.
Again, the Lord is coming to execute judgment
Bwana kuja kuleta hukumu katika ulimwengu huu
on this world. Hallelujah. And of the devil, Antichrist.
na mpinga Kristo.
Amen.
Amen.
And he's going to wipe him out, destroy him with the sword of his mouth. Amen.
Atamharibu kabisa kwa pumzi ya kinywa chake, ambayo ni neno la Mungu.
Amen. Which is the word of God. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
When we constantly telling people that Jesus is coming, be ready, be ready. Warning people. Get the Holy Ghost.
Tunawaonya watu, Yesu anakuja, pata Roho Mtakatifu, pata Roho Mtakatifu.
Warning people. Anybody not having the Spirit of Christ is none of his.
Asiye na Roho wa Kristo sio wa kwake.
Amen.
Amen.
But at the same time, we warning ourselves in the fear of God.
Lakini hapo hapo tunajionya, Kumbusha sisi wenyewe katika hofu ya Mungu.
Amen. Well, I'm going to preach to someone. If I'm going to persuade somebody, I also got to preach to myself.
Ninapohubiria wengine na mimi inabidi nijihubirie mwenyewe.
Expound on what I'm saying, please.
Amen.
When it comes down to verse 9 and talk about the power of Satan showing signs and wonders and things that are going on around us where people are going to be deceived. Amen.
9 inazungumzia jinsi ambavyo shetani atafanya miujiza ya kipepo ambayo watu watadanganywa.
Amen. And with hallelujah, and with all unrighteousness in them they shall perish. Amen.
Na watu watadanganyika ambao wanakubali kudanganyika na shetani na dhambi wanazozifanya.
In their sins and the things that they do. It says in verse 10, it says, and with all deceivableness of unrighteousness in them that perish, because they will not receive the love of the truth that they might be saved. Read that, please.
10. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
And for this cause God shall send them strong delusion that they believe a lie. Read.
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wauamini uongo,
That they all might be damned who believe not the truth, but have pleasure in unrighteousness.
ili wahukumiwe wote ambao hawakuamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
Read. That God will give them up, give them over, that they will have a strong delusion that they believe a lie than the truth.
Mungu atawaacha waamini uongo badala ya ukweli,
That they bring about damnation to themselves.
walete hukumu kwa ajili yao wao wenyewe.
If I or an angel from heaven come with any other gospel, let them be accursed.
Amesema iwapo yeye au malaika yoyote atakuja na injili ingine,
I say again, if anybody come to you with another gospel, they carrying a curse.
mtu yoyote akija na injili tofauti, huyo amelaaniwa.
Be not deceived, the word of God says. Let no man deceive you by any means.
Usidanganyike, tumeambiwa. Mtu asikudanganye kwa njia yoyote ile.
Amen. That's a part of the lesson. That's what the Lord is saying.
Ndicho Bwana anachosema.
But many allowing themselves to be deceived.
Wengi wanakubali wadanganyike.
Amen.
Amen.
Going back into the sin that God has purged you from.
Wanarudi kwenye dhambi ambazo Bwana aliwaokoa.
Saved you from. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
If God give them a strong delusion that they believe a lie than the truth.
Bwana aliwaacha wadanganyike,
That they all might be damned for not believing the love of the truth, that they might be saved.
walaaniwe kwa kutokuamini Injili, waokolewe.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
But here, what's the good part about that?
Lakini sehemu nzuri katika neno hili, zungumzia watakatifu.
Concerning the saints. Hallelujah. But it says, hallelujah, in the word of God, when it comes down to what is good and what the Lord is, wherefore unto he that call you by our gospel to obtain of the glory of our Lord Jesus Christ. It says here in verse 13, but we are bound to give thanks always to God for you, brethren, beloved of the Lord, because God had from the beginning chose you to salvation through sanctification of the Spirit and belief of the truth. God chose you from the beginning.
Bwana ametuchagua kuanzia awali.
The sanctification of the Spirit, being separate from the world, being predestinated.
Ametakasa nafsi zetu, tenganishwa pembeni na dunia, tumepangiwa kuanzia awali kabla hata tujazaliwa
Amen. Even before you were born, to the belief of the truth.
kuamini kweli.
Read verse 13, please.
13 katika jina la Bwana. Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuamini kweli, kuiamini kweli.
Verse 14, whereunto he had called you by our gospel, and to obtain of the glory of our Lord Jesus Christ. Therefore, brethren, stand fast and hold the tradition on which ye have been taught, whether by word or by our epistle. Read 14, 15, please.
14 na 15. Aliyowaitia ninyi kwa injili yetu ili kuupata utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu, simameni imara Mkayashike mapokeo mliyofundishwa, ama kwa maneno ama kwa waraka wetu.
Now our Lord Jesus Christ himself and God, even our Father, which have loved us and have given us everlasting consolation and good hope through grace, comfort your hearts and establish you in every good word and work. Read 16, 17, please.
16 na 17. Na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu aliyetupenda akatupa faraja ya milele na tumaini jema katika neema, awafariji mioyo yenu na kuwafanya imara katika kila neno na tendo jema.
I am comforted, hallelujah, by the words of the Lord. Hallelujah.
Nafarijika kwa neno la Bwana
That the Lord, he never left me nor forsake me.
kwamba Bwana hajatuacha, hajatupungukia,
That even before I was even born, it was predestinated unto God that he would sanctify me in his Holy Spirit, in the Holy Ghost.
kwamba hata sijazaliwa amenitakasa kwa uwezo wake wa Roho Mtakatifu,
Hallelujah. And knowing that I would believe the truth to be saved.
kujua kwamba nitaamini Injili niokolewe, tatembea katika kweli.
And that I will walk in the truth. And Paul said, I'm glad to see that God's people are walking in truth.
Paulo anasema anafurahi kuona watu wa Mungu wanatembea katika kweli,
Where you are called and you're not only predestinated, but ordained, called, hallelujah, to this gospel,
kwamba tumeitiwa katika Injili hii, kushuhudia Injili hii
to witness this great gospel. Amen. Amen. To the glory of Jesus Christ, our Lord.
kwa utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Hallelujah. And to be able to, and give an instruction to whatever you do, to be steadfast.
Kupewa maelekezo, chochote tunachofanya tuwe imara,
You don't let, be like a tree, the Psalm that's written in the Psalm. Be like a tree planted by the rivers of water. Thou I shall not be moved.
yaani tusitikiswe kama mti uliopandwa pembeni ya chemchemi ya maji,
Amen. Rooted and grounded in the Lord.
mizizi iko ndani kabisa katika Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And holding the traditions where you were taught in the church, whether by word, hallelujah, the word of God, or by this epistle. Amen.
Au tukafuate, tukasimamie mafundisho tuliyofundishwa katika kanisa kwa maneno na kwa mafundisho haya ya Injili,
Whether by word of my preaching or by the word of the Bible, the whole of these epistles.
aidha kwa maneno tunayohubiri hapa au kwa neno la Mungu.
Amen.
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 That are written in this holy book.
Yaliyoandikwa katika kitabu hiki kitakatifu.
Amen. The difference between the Holy Bible and all these other books is that the Word of God is holy, as he is holy.
Tofauti ya vitabu neno la Bwana hapa na vitabu vingine ni kwamba neno la Mungu hapa ni takatifu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember, Jesus being the author and finisher of our faith, he wrote it.
Kumbuka Bwana Yesu ambaye ndiyo mwanzilishi wa imani yetu, ndio ameandika.
God did it. It's his word.
Ni neno lake.
Amen. And what if none believe?
Amen. Ni neno la kutusaidia tukaamini.
Do it make the word of none effect?
Je, inasababisha neno la Mungu eti kwamba halina nguvu kwa sababu watu wameamua wasiamini?
God forbid.
Mungu Bwana Yesu atusaidie.
Let God be true and every man a liar.
Wacha Mungu awe mkweli
That from your sayings, for what you say about God,
na sisi tukawe waongo ambao hatuamini. Kile unachosema kuhusu Bwana,
and you speak in the word of God, that you're justified.
unasema neno la Mungu kwamba unahesabiwa haki,
And people cannot speak against the truth that you speak.
na watu hawawezi kusema kinyume na kweli unayoizungumza.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
That you be justified in your saying.
Ukahesabiwe haki kwa yale unayosema.
That they don't have anything to say, evil thing to say behind the truth that you speak.
Wakose neno lolote lile la kusema kushtaki yale unayoongea.
Amen.
Amen.
And let's go to John, St. John 14:1.
Twende Yohana Mtakatifu 14:1.
And we need the Lord to speak. We want the Lord to speak to our hearts.
Tunataka Bwana aseme na mioyo yetu.
And in speaking to our hearts, we encourage when it comes to our walk in the Lord.
Hapa Bwana anatupa moyo katika kutembea naye,
We're standing on the promises of Christ, my Savior.
kusimamia ahadi zake Mwokozi wetu Yesu Kristo.
As I continue to look and live Look to the hills from which cometh my help,
Napoendelea kuangalia milimani ambapo msaada wangu unapotoka,
I need to hear from my Father.
inabidi nisikie kutoka kwa Baba yangu.
And he said, let not your heart be troubled.
Moyo wetu tunaambiwa msifadhaike mioyoni mwenu,
You believe in God, believe also in me.
mwamini Mungu, niamini na mimi.
In my Father's house there are many mansions.
Niamini na
If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you.
nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali.
And if I go to prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also.
3. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
And whither I go, ye know, and the way ye know.
Nami niendako mwaijua njia.
Thomas said unto him, Lord, we know not whither thou goest, and how can we know the way?
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia?
Jesus said unto him, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
If ye had known me, ye should have known my Father also. And from henceforth ye know him and have seen him.
Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona.
Philip said unto him, Lord, show us the Father, and it suffices us.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha.
Verse 9, Jesus said unto him, Have I been so long time with you, and yet have thou not known me, Philip? He that have seen me have seen the Father. And how sayest thou then, Show us the Father?
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba?
Believest thou not that I am in the Father, and the Father in me? The words that I speak unto you, I speak not of myself, but the Father that dwell in me, he doeth the works.
10. Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake.
Believe me that I am in the Father, and the Father in me, or else believe me for the very work's sake.
Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe.
Verily, verily, I say unto you, he that believeth on me, the works that I do shall he do also, and greater works than these shall he do, because I go unto my Father.
Amina, amina nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
And whatsoever ye shall ask in my name, that will I do, that the Father may be glorified in the Son.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba Atukuzwe ndani ya Mwana.
If you ask anything in my name, I will do it.
Mkiomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
If you love me, keep my commandments.
Mkinipenda, mtazishika amri zangu.
And I will pray the Father, and he shall give you another comforter, that he may abide with you forever.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it seeth him not, neither know him.
Ndiye Roho wa Oh, sorry.
But ye know him, for he dwelleth with you and shall be in you.
Amen. 17. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
18. I will not leave you comfortless. I will come to you.
18. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Yet a little while, and the world seeth me no more. But ye see me, because I live, ye shall live also.
Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
20. At that time, correction, at that day, ye shall know that I am in my Father, and ye in me, and I in you.
Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
He that have my commandments, hallelujah, and keepeth them, he it is that loveth me. And he that loveth me shall be loved of my Father, and I will love him and will manifest myself to him.
Amen. 21. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Judas said unto him, not Iscariot, Lord, how is it that thou wilt manifest thyself unto us and not unto the world?
Yuda siye Iskariote akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu, wala si kwa ulimwengu?
23. Jesus answered and said unto him, If a man love me, he will keep my words, and my Father will love him, and we will come unto him and make our abode with him. Read.
23. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Hallelujah. And hallelujah. 24. He that loveth me keep my sayings, and the word which ye hear is not mine, but my Father's which sent me.
24. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
25. These things have I spoken unto you, being yet present with you.
Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu.
But the Comforter, which is the Holy Ghost, whom the Father will send in my name, he shall teach you all things and bring all things to your remembrance whatsoever I have said unto you.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Thank you, Lord. Peace I leave with you, my peace I give unto you, not as the world giveth, give I unto you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid.
Amani yangu nawachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. That is 27.
Ye have heard how I said unto you, I go away and come again unto you. If ye love me, ye would rejoice, because I say, I go unto the Father, for my Father is greater than I.
28. Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu, tena naja kwenu. Kama mngalinipenda, mngalifurahi kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
And now I have told you before it come to pass, that when it is come to pass, ye might believe.
Na sasa nimewaambia kabla halijatokea, kusudi litakapotokea mpate kuamini.
Hereafter I will not talk much with you, for the prince of this world cometh and have nothing in me.
30. Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu.
But that the world may know that I love the Father, and as the Father gave me commandment, even so I do. Arise, let us go hence.
Lakini ulimwengu ujue ya kuwa nampenda Baba, na kama vile Baba alivyoniamuru ndivyo nifanyavyo. Ondokeni, twendeni zetu.
Turn your Bibles to John, hallelujah, St. John 10 and 7.
Geuzia Biblia yako Yohana 10 mstari wa 7.
And we thank God for his comforting words
Tunamshukuru Bwana kwa maneno yake haya ya kututia nguvu
about the Holy Spirit, the Holy Ghost in which he's given us,
kuhusu Roho wake Mtakatifu anayetupatia,
that he will never leave us nor forsake us.
kwamba hatatuacha, hatatupungukia.
The Spirit of truth that will lead us and guide us.
Roho wa kweli ambaye atatuongoza
Hallelujah. And his promise of, hallelujah, where he would be, we will be also.
na ahadi ya kwamba tutakuwa pamoja naye,
That we can rejoice in the Spirit that, hallelujah, that even though he go to the Father, he's coming back for his church.
kwamba japo anaenda kwa Baba atarudi kuchukua kanisa.
He's coming back for you. He's coming back for me.
Anakuja kwa ajili yako na mimi.
He said, rejoice in that.
Amesema tufurahie hilo, tusiogope.
Not to be afraid. Don't be afraid, saints.
Tusiogope Mtakatifu.
Hallelujah. Come to Jesus.
Haleluya. Njoo kwa Yesu.
Look and live.
Tazama uishi.
And John 10 and 7, then said Jesus unto them again, verily, verily, I say unto you, I am the door of the sheep.
7. Basi Yesu aliwaambia, amina amina nawaambieni, mimi ndimo mlango wa kondoo.
All that ever came before me are thieves and robbers, but the sheep did not hear them.
Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia.
I am the door. By me, if any man enter in, he shall be saved, and shall go in and out and find pasture.
Mimi ndimi mlango. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
The thief comes not but to steal and to kill and to destroy. I come that ye may have life, and that they might have it more abundantly.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
I am the good shepherd. The good shepherd gives his life for the sheep. Amen.
Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Saints, this concludes our lesson.
Amen. Hapo ndio tunamalizia somo hili.
Look and live.
Tazama uishi.
And we pray that the Lord will continue to bless you and keep you.
Tunaomba Bwana aendelee kukubariki na kuhifadhi, kwamba neema za Bwana
That the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost be with you this day and forevermore.
na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe leo na hata milele.
In Jesus' name we pray with thanksgiving.
Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru.
Amen. Look and live, look and live,
Amen. Tazama uishi, tazama uishi milele.
look and live. Thank you, Jesus.
Tazama uishi. Amen.